Mheshimiwa mkuu wa mkoa na ndugu zangu wa hapa, ona kwa muktadha wa hapa, nimemsikia kijana ametoa hoja, na hivi ndio tunavyopenda, ni kwamba vijana wanaomba eneo la bodaboda zao, yani vituo. Mlikuta vituo hapa na sasa tuta limekuja juu, lazima kutakuwa na athari. Kuna hizo za bodaboda, lakini za watu vile vile wanaokuja na gari zao kushuka na kuingia katika miji yao huko, si ndivyo hivyo? Hiyo lazima itakuwepo tu. Na kuagiza fanyeni hapa, hakikisha kabla mjaondoka, lazima muwatengenezee njia za kuingia kwenye miji. Hiyo ni lazima, lazima. Kwa hiyo mkandarasi kabla hajaondoka, hilo ni jambo la lazima, sio la kuombwa, lazima tulifanye ili watu wapate kujua kwamba nikifika pale nashuka na nyonga kidogo naingia ndani kwangu. Lakini vile vile mtengeneze haya maeneo ya vijana, kwa hiyo wanatafuta riziki zao. Kwa hivyo hii barabara ikiwezekana kuna sehemu ya kuweka kama kakituo kwa maeneo haya kwa ajili ya daladala, hiyo muifanye pia ili kusudi watu wajue kwamba bana kituo cha eneo la public pale, manake muweke kuonesha na muweke na alama ili mtu wa daladala au mtu wa basi ajue kwamba anasimama hapo. Na mwisho ni taa za barabarani hapo public na eneo hili. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi yake kwa Watanzania anataka watu wafanye kazi usiku na mchana, wajenge nchi, si ndivyo hivyo jamani? Sasa hakikisha unatafuta taa zisipungue 15 hadi 20 zikae hapa ile eneo. Mimi nimekupa maagizo na nadhani yote umeyasikia, na uambie mbele ya wananchi hawa lini utaanza wewe na mkandarasi kuyafanyia kazi hapa.
Nimesikia mkuu. Mheshimiwa Waziri, tutakuja Jumatatu kwa ajili ya kuzungumza na wananchi, lakini pia hasa vijana wa bodaboda, tujue kituo hicho tukiweke wapi, lakini kituo cha basi kwa maana kushuka na kupanda tutafanya hivyo, tufanye maeneo ya Same, tutafanya hapa pia, kuhakikisha kwamba tunaweka hizo bus shelters za kivuli na sehemu ya kukaa.
Ndio, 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 safi kabisa,
Lakini pia hizo access road ni jinsi gani wananchi hao wataingia kwenye majumba yao, tumelichukua, tutalifanyia kazi.
ndio.
Jumatatu tunaanza utekelezaji.
Asante sana, thank you very much. Hakikisha usisahau na taa za barabarani.
Sawa mkuu.
Tumewasiliana na mheshimiwa diwani wa hapa Kileo, na sijui kama amemwambia diwani wa mwenzake wa kata hii wakae. Wale TPC wameshakubali kama alivyosema mkuu wa wilaya, wamekubali kutoa zile mashine zao na tupate watu ambao wanaujua mto. Maana unajua vijana wa siku hizi hawa hawawezi, wazee wanaojua mto waelekeze ili waweze kudabua ule mto na kupeleka maji sehemu ambayo yanatakiwa kwenda baada ya kuingia kwenye nyumba za wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hilo nalifanyia kazi kwa nguvu zangu zote, na Mheshimiwa DC ananisikia, atafuatilia TPC kuleta mitambo kabla ya mvua hazijaanza ili tuweze kufanya hiyo kazi.
Mradi huu unafadhiliwa na Benki ya Dunia na ni mradi ambao ni gharama yake ni bilioni 6.8. Tayari mkandarasi amekwisha anza kazi na amefika 70% ya utekelezaji wake. Mkataba huu tunategemea ukamilike tarehe 21 Disemba, tulianza mwezi wa pili mwaka huu wa 2025.
Barabara yetu ya Kilema. Hii barabara imekuwa ni ahadi ya muda mwingi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais alipofika alizungumzia kwenye uwanja wa Mashujaa. Hii ni barabara inaanza Pofo Mandaka mpaka Kilema ambayo iko chini ya TANROADS kwa maana ya utekelezaji. Tulitamani sana muanze na hiyo na mkianzia kule chini, basi wananchi wa Kilema Pofo huku chini njia panda pamoja na huku watafaidika sana.